Huyu mchizi anaitwa Olivia, anaishi na mke wake Naya. Washikaji wanapendana kishenzi yani. Olivia kabla hajaenda kazini lazima atoe kibunda cha maana kwa mke wake, sijui cha kutabasamu vizuri, cha kumpenda, cha kuwa mzuri, kunukia poa na nini. Kifupi mwana anatufanya wengine tuonekane kama hatujui kujali hivi, lakini anachokifanya si wote mmekipenda eh? Si mmekipenda? Karibu kwenye bonge moja la tambala mtu wangu linaitwa For Richer for Poor. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Pesa anazopewa Naya hadi rafiki yake anashangaa. Huyu kaomba maombi ya aina gani hadi amepata mwanaume wa namna hii? Wanaombaje hawa? Naye akasema hata yeye akumbuki kabisa. Labda analipa kwa kile ambacho alikifanya huko nyuma. Idara anashangaa matumizi makubwa ya Naya. Kila alipokuwa anaenda anatumia kadi yake na haigomi kabisa. Yani kiasi chochote anachotaka kutoa yeye anatoa tu. Naye akasema mwanaume ananiamsha kila siku asubuhi na kibunda cha pesa. Ananiambia hii ni kwa ajili ya tabasamu, hii sijui kwa ajili ya kuliita jina langu, hii kwa ajili ya kuamka, hii kwa ajili ya kupumua, hii kwa ajili ya kufumba macho. Idara haamini kabisa mazee, anahisi ni utani huu. Licha ya mambo yote anayofanya Olivia, hadi hivi sasa naye hajafanikiwa kupata ujauzito. Idara akamtaka afanye haraka kabla wasichana wadogo hawajapita na hii benki yake. Olivia anampenda kishenzi mke wake. Akitoka kazini, cha kwanza ni mabusu, kisha anatoa zawadi aliyomletea mkewe. Huyu anatembea kwenye njia zangu kabisa mazee, si mnaona? Olivia akasema Mungu amenipa utajiri wa Solomoni, nataka nikubatize kwenye raha tu. Basi naye anafurahi kishenzi yani. Naye kila kipima ujauzito anakuta ngome imedunda, hakuna kitu mazee. Hili jambo linampa mawazo sana naye anatamani ampatie mtoto mchizi, lakini ngoma ngumu mazee. Olivia kabla ya kwenda kazini lazima afanye maombi na mke wake na nini. Mchizi anamwamini sana Mungu licha kuwa aendagi kanisani, tunajuaga hayo mambo eh. Baada ya maombi naye akamwambia Olivia kuwa mama yake anakuja. Mchizi anampenda kinoma mama mkwe, akafurahi kinoma kusikia hizi taarifa mazee. Sasa mama alipofika tu Olivia akawa anamfanyia masaji ya miguu ili akae sawa na nini, maana amekaa mno safarini. Mama akambariki kishenzi mchizi, akasema nina bahati ya kuwa na mkwe kama wewe, natamani kwenye dunia nyingine umuoe tena binti yangu au waoe wote wawili kabisa, maana huyu mama ana watoto wawili wa kike. Kumbe mama alifika nyumbani wakati naye hajui kama amewasili. Basi alilalamika kishenzi nayo naambiwa. Basi Olivia na mama mkwe walikuwa na vibe kinoma yani. Olivia anampenda kishenzi mamake Naya, ni kama mamake mzazi vile. Kwa sasa mama anataka mwanaye apate ujauzito tu, lakini naye amepambana sana bila mafanikio. Mama akamtaka pambane hasa na nini kabla mchizi hajaangalia utaratibu mwingine. Hata hivyo mama akamletea dawa ya mitishamba Naya atainywa akiwa kwenye ovulation. Yaani mchizi akiweka tu ngoma imo. Kupitia hizi dawa za mama. Kisha akamsihi sana ilinda ndoa yake kwa namna yoyote ile. Sasa kuna dili Olivia anataka kulifanya na Martin ambaye ni mshirika wake wa muda mrefu sana, lakini mshikaji wake Ife akawa na mashaka sana na hili dili. Olivia akasema sijafika hapa kwa kuogopa, halafu mimi na Martin tumekuwa washirika kwa miaka mingi sana, hakuna cha kuogopa hapa mzee. Ife akasema kuna kitu, lakini Olivia akamkatisha mwana na nini, akasema amefanya hili kwa miaka mingi sana, kwa hiyo haogopi chochote. Olivia akawa anaenda mazoezini na mama mkwe, basi fulani nyingi mno mazee. Naye akashangaa kumwona mama yake kavaa nguo za mazoezi, katoa wapi huyu? Mama akasema amenunuliwa na kijana wake. Noma sana isee. Tangu lini umeanza mazoezi? Kijana wangu amesema mazoezi ni mazuri kwa afya, yanasaidia kupunguza pressure pia. Basi vibe lilikuwa kubwa mno mazee. Siku iliyofuata mama akawa anaondoka hapa nyumbani na nini, akamtaka sana naye akumbuka alichomwambia. Anachokitaka mwanaye abebe ujauzito wa Olivia tu, maana asipofanya hivyo penzi linaweza kufa mazee. Wakiwa kwenye huba zito, kuna watu wakagonga mlango. Walipofungua wakawakuta ni maafisa kutoka FCU, Financial Crime Unit. Wakamtaka Olivia waongozane ofisini kwa ajili ya mahojiano. Mchizi haelewi kinachoendelea hapa, lakini akaambiwa ataenda kujua kila kitu ofisini. Olivia hakuwa na namna tena, ikabidi aongozane na maafisa tu. Baada ya muda kupita, mchizi akarudi amepaniki kishenzi, yani haelewi afanye nini hapa. Naye akamtaka sana atulie, lakini mchizi hawezi kabisa kutulia mazee. Unaweza kuniambia kilichotokea? Akasema Martin alileta dili lenye thamani kubwa sana na akasisitiza tutumie akaunti yangu ya kampuni, nikamkubalia, haikuwa kawaida hii. Kisha akahamisha pesa. Kabla akijaanza chochote, FCU akajitokeza. Martin amefanya utakatishaji wa pesa kupitia akaunti yangu. Olivia alimpigia sana Martin, lakini simu zilikuwa zitoki mazee. Noma sana hii. Hili swala lilimpa mawazo sana Olivia. Atachomoka vipi hapa isee? Mtihani mzito sana nao mwana. Hata chakula kipandi kabisa kwa sasa. Atachomoka vipi kwenye huu msala mzito? Kasheshe liko hapa mazee. Naye akabaki kuwa mfariji wake wa karibu muda wote na nini. Siku iliyofuata FCU akafunga kila kitu chake, akaunti ya benki na hata ofisi haifanyi kazi tena. Sio hivyo tu, mali zote anazomiliki kwa jina lake nazo zimefungwa, hadi hii nyumba nayokaa mazee. Sasa wataishi vipi hapa? Ghafla yale maisha ya furaha yamegeuka kuwa huzuni mazee. Kweli bana, FCU haikuwa na muda wa kupoteza, ikawafukuza kwenye hii nyumba mazee. Inapaswa kufungwa hadi uchunguzi utakapokamilika. Naye akaona ili kupunguza gharama ni bora waende kuishi Kwa mama yake tu. Olivia akakubaliana na wazo la Naya mazee. Kwa hiyo mchizi anaenda kuishi kwa mkwe wake, hana makazi tena mazee. Maisha hayaeleweki mtu wangu, yanaweza kupinduka muda wote ule. Mama mkwe naye hakuwa na hiana, akawakaribisha tu watoto wake, wakamweleza mama kila kitu ambacho kiliwakuta na nini. Hata mtu aliyemsababishia matatizo Olivia amekimbia nje ya nchi na hajulikani wapi alipo. Kwa hiyo Olivia kwa sasa ana kazi ya kwenda na kurudi mahakamani. Mama akamkaribisha waishi wote hapa nyumbani na nini, maana ni kwake pia. Na hata hivyo mchizi ndo analipa kodi, kwa sababu Olivia hana pesa kwa sasa, ikabidi amwazime kama milioni 5 hivi mke wake ili awalipe wanasheria. Kweli bibi akamtumia mchizi bila maswali mengi aisee, hadi Olivia akashangaa. Basi makumbato yakawa mengi mno. Kwa mara ya kwanza wakati mwana anataka kuichapa, naye akataka watumie kondom mazee. Hadi Olivia akashangaa, hili swala tangu lini? Kwa sababu mwana hana kinga. Basi tendo likaahirishwa, na naye yuko serious sana kwenye hili. Bila kinga hakuna mechi. Baada ya wiki kadhaa kupita, naye anaona mambo yanazidi kuwa magumu tu, ameanza kuchoka haya maisha. Mama akamtaka sana awe mvumilivu na nini, akasema pesa zangu zinaisha mama, sijatoka mara mbili sasa hivi, hakuna kinachobadilika, nimechoka. Mama akasema mume wake ni tajiri sana, hawezi kupoteza kila kitu. Mama ameniazima kama milioni 20 hivi, halafu ananiambia nipunguze matumizi, siwezi kujinunulia ninachokitaka. Mama akasema kama mama yako nitakwambia ukweli, umeona hao matajiri wanawapa majaribu wake zao kama wanatarajia kitu kikubwa. Shusha kichwa chako, usiharibu mambo. Hata hivyo huu ndo muda wa kumuonyesha kuwa una upendo, unajali na mshikilie haswa. Mama akamtaka apate ujauzito, lakini pia kama itoshi, mchizi akirudi usiku amkuta amevaa nguo fulani hivi za kimahaba. Mama akasema atampa na dawa za kusababisha apate ujauzito mapema tu. Unadhani anajaribu upendo wangu? Mama akasema ndiyo, hauangaliagi movie wewe, unapaswa na akili, usiharibu. Kweli bana, naye akafanya kama ambavyo alielekezwa na mama yake. Oliver aliporudi tu akakutana na vitu vya moto. Kabla vita haijapigwa vizuri, mchizi akapigiwa simu na watu wa FCU, wakamtaka aende ofisini muda huu na nini, kuna mashtaka mengine tena, noma sana hii. Ifa akamwambia Olivia kuwa inahitajika kama milioni 10 hivi. Mchizi akatoa macho kama kabona na mlango hapa. Mwisho akasema ataona cha kufanya. Kumbe Naya alisikia maongezi ya hiyo pesa mazee, akawa anajiongelesha mwenyewe tu, anaona kabisa lazima aje kuazimwa yeye hiyo pesa. Kwa hiyo akawa anajiandaa na majibu, akasema hawezi kumpatia chochote kile mchizi. Kweli bana, Oliver kaja kuongea na Naya, akasema kuna mambo anataka yakamilisha na nini na atamrudishia hiyo pesa. Hii ni mara ya tatu Oliver, najua babe, nitakurejeshea. Naya kwa sasa ndo anasimamia kila kitu hapa ndani. Tangu ameanza kumwazima pesa Oli, hajawahi kurudishiwa hata senti 5. Mwisho naye akagoma kabisa kumwazima mchizi na nini, akasema hana pesa ya kuendelea kumpa mwana, amechoka. Sasa Oliver ataangukia wapi? Nani atamsaidia hapa? Noma sana hii. Usiku pia akihitaji mechi, timu pinzani inagoma kucheza, inasema imechoka sana. Kifupi, mwanaume ukikosa pesa tu haupati chochote kile. Si unamwona Oliver eh? Miezi kadhaa ikapita. Kwa sasa Oliver akapigwa marufuku kabisa hata gari ya Naya kuitumia, na bibia yuko serious sana isee. Mama akauliza nini kinaendelea hapa? Naye akasema Oliver anataka kuendesha gari yangu ambayo mwanaume mwingine amenunua mafuta. He, mama akashangaa kinoma, mwanaume gani anatumia kitu ambacho mwanaume mwingine kamnunulia mwanamke? Kifupi, mama mkwe yuko pamoja na Naya, hana huruma tena na Oliver mazee. Yote ni kwa sababu tu amekosa mkwanja. Wakati ana mkwanja alikuwa naye sambamba, si mlikuwa mnaona eh? Oliver akaja kulalamika kwa Ife namna ambavyo mke wake amebadilika. Ife akasema pengine ni kutokana na hali ya sasa, maana mambo yamebadilika ghafla na alizoea kula bata. Ife akasema licha ya yote hayo, ndoa ni taasisi ambayo imejengwa na vipengele, kwenye mazuri na mabaya, kwenye utajiri na umaskini, mtaishi wote tu. Inawezekana naye bado anapitia magumu najua lakini amini atakuwa sawa tu siku moja. Oliver akasema anampenda sana mke wake. Hata hivyo wameanza kuona pia mama mkwe naye anawachoka baada ya kukaa miezi kadhaa hapa ndani. Ifa akampa moyo mshikaji wake na nini, akamwambia kila kitu kitakuwa sawa tu. Kipengele kikaanza rasmi kwa Oliver. Mama akasema mpo hapa kwa miezi kadhaa sasa, watu wameanza kuongea huko, umefikia wapi? Mchizi akasema bado wanapambana, nafasi pekee iliyopo ni kama tukimkamata Martins tu. Wanasheria wangu bado wanaendelea na taratibu, kesi inaenda taratibu kwa sababu hakuna pesa ya kutosha. Kwa maana hiyo hakuna tumaini, si ndio? Hadi hapa mama naye amechoka kabisa mazee. Mwana jua limeanza kumpiga kisawasawa. Jua ni kali kinoma kwa mchizi. Mishale ya usiku naye akamwomba Olivia waende kula mgahawani, lakini kipengele ni kuwa mwana hana pesa, lakini naye akasisitiza sana mazee. Sasa Oliver kawa haelewi inakuwaje naye anabadilika badilika hivi, kuna muda anakuwa mkali, kuna muda anakuwa mpole. Akaona pengine hii inaweza kuwa nafasi ya kuanzisha tena mahusiano yao upya, ikabidi ajiandae wasepe mazee. Kweli bana, washikaji wakaja kupiga msosi wa maana mgahawani. Muda huo Olivia anaamini naye analipia hiki chakula, lakini bili ilipoletwa tu naye wala hakuwa na muda kabisa, akaitazama akasema sio mbaya, kisha akaingiza mkono kwenye mkoba na nini, mchizi akaona pesa inatolewa sasa, akaibuka na lipstick. Oliver haelewi kinachoendelea. Mwisho naye akamtaka mwana alipie tu. Sasa pesa anatoa wapi?
Naya yuko serious kabisa mazee. Oliver si mwanaume, basi unapaswa kulipia hii bili. Walibishana kishenzi yani. Mwisho naye akaondoka kabisa eneo la tukio. Sasa Oliver atalipa hii bili kwa pesa gani? Mchizi alibananishwa kinoma alipe hii bili mazee. Hana pa kutokea tena. Sasa hatujui kilichoendelea huko. Hatujui mchizi kalipaje, lakini Oliver alifika hadi nyumbani analalamika kinoma ise. Naye akasema, kwa hiyo ulinipeleka dina alafu nategemea mimi ndo nilipe? Hebu niache, mimi naenda chooni, tumbo langu aliko sawa. Mchizi akagoma. Kama unafikiri nitakuacha ukakitupe chooni chakula cha 230,000 sasa hivi tu baada ya kumaliza kula, fikiria tena. Yaani unataka uende chooni baada ya kula chakula cha 230,000? Unajisikiliza kweli wewe? Oliver, uko sawa kweli? Hautatumia choo kwa siku mbili. Kuna kitu hakipo sawa kwenye akili yako Oliver. Umenisikia? Naye akataka kusepa hapa, lakini mwana akamzuia. Mwisho naye akampiga kibao Oliver. Siku nyingine ukifanya huu ujinga nitakumwagia maji ya moto usoni. Mwana haamini kinachotokea kabisa mazee. Pale pale akapigiwa simu na Ife. Kumbe mshikaji wake alimsave bana, alimtumia mkwanja akawa amelipa pale mgawani, ndio maana akatoka. La sivyo angeaibika vibaya mno. Naye akawa ananunua chakula peke yake, hana muda kabisa na Oliver. Mchizi akiulizia chakula anaambiwa hakuna. Hata kama kipo bado atanyimwa kwa sababu bibi ametumia pesa yake mazee. Mchizi haelewi kinachoendelea hapa. Sasa kuna kiwanja Oliver alikinunuaga akakiandikisha jina la mamake Naya, kwa hiyo akaomba kama vipi wakiuze ili atatue changamoto zake alizonazo, lakini naye akagoma mazee, licha mwana kuahidi atanunua tena. Sasa leo mama amerudi akakuta kuna mtu ametumia tambi zake ambazo zilikuwa jikoni. Alifoka kishenzi yani. Naye akasema yeye hajui. Oliver akasema ametumia yeye. Nilichukua pakiti mbili, nilikuwa nina njaa sana. Nini? Umenunua chochote humu ndani? Hapana mama, niligundua kuna katoni nzima. Kwa hiyo katoni nzima ndo nini? Zinakuwa zako? Nilikuwa na njaa. Kwa sababu huleti chochote humu ndani, usiguse chochote kwenye hii nyumba. Mama akatoa maneno mengi mno ya kejeli. Mara mwana analelewa na wanawake. Da, inaumiza kishenzi hii. Mama akampiga marufuku kuingia jikoni isipokuwa akiwa anafanya usafi tu, naye alikuwa ana enjoy kishenzi mzee. Hataki kabisa kuingilia ilivagi. Yaani hawa watu hawakumbuki mazuri ambayo aliyafanya Olivia kabisa. Naye akawa anatoka usiku bila ruhusa ya Oliver, hata akiulizwa hatoi majibu mazuri. Mchizi akamwomba waongee kidogo na nini, naye akakubali kuongea na mchizi mazee. Mwana akasema mambo yanazidi kuwa mabaya, nimeuza kila kitu changu, nimeuza simu yangu, magari yangu, nimeuza kila kitu changu. Oh, bado unasema taarifa za zamani, ongea haraka haraka, kuna sehemu nawahi. Mchizi akasema ana mahitaji mengi sana ya pesa, kwa hiyo akaomba kama vipi wauze gari la Naya, lakini naye alicheka kishenzi yani. Muda wote uliokuwa unatafuta kazi ungejaribu stand up comedy, unachekesha sana nakwambia. Oliver akasema hatanii, ana bili nyingi sana za kulipia, wanasheria na timu nzima ambayo inamsaidia kwenye hii kesi. Naye akasema kama upo serious basi unaumwa kichwani kwako. Unaumwa kabisa, inawezekana kichwa chako hakiingizi oxygen. Bibi akawa ametembea mazee. Sasa kumbe Naya ameshapata mwanaume mwingine ambaye ndo anamtoa out leo. Olivia alishuhudia kila kitu mazee, anamwona mke wake anatoka na mwanaume mwingine, inaumiza kishenzi. Naye alitumia usiku mzima na yule mwanaume mazee. Aliporudi nyumbani akaulizwa, umetoka wapi na yule mwanaume ni nani? Muda huo naye amelewa vibaya mno. Hapa usingizi tu unamtesa Naya. Oliver alifoka kishenzi, lakini Naya yeye haelewi kitu mazee. Kwa hiyo mchizi akakosa majibu ya maswali yake, maana Naya mwenyewe anajibu kwa kejeli vibaya mno. Sasa Naya na mama yake wakawa wanaandaa chakula chao peke yao, mchizi wanamwachia chakula kidogo kishenzi yani. Mwana alipokiona chakula chake ikabidi aulize, hiki ndo chakula changu? Hakifanani na chakula chako eh? Kama hutaki kula ni sawa, unaweza kukimwaga. Oliver atafanya nini sasa? Hapa katoka kuosha gari la mama mkwe na kakutana na chakula cha kupimiwa, njaa kali mno, ikabidi akubaliane na hali tu. Yani mchizi watu wa madeni nao akaanza kumsonga ise. Hapa kila kitu akiendi kabisa kwa mchizi. Oliver akamlalamikia sana Mungu wake, maana mambo yake hayaendi licha kuwa anamtumikia kwa moyo wake wote aise. Najua naweza nisiwe Mkristo niliyekamilika, siendi kanisani kila Jumapili, lakini mimi ni mtu mwema, natii sheria zako, sifanyi uovu, nasaidia watu. Kwa nini yote haya yananitokea mimi? Kwa nini sipati mapumziko? Ee Mungu, utakaa hapo angalia kila kitu nilichokipambania kinachukuliwa. Oliver alichoka kabisa mazee. Oliver akamlilia sana Mungu wake, anaona kila kitu ambacho amekipambania kinapotea. Hapa ni Mungu tu anaweza kumsaidia, unaambiwa. Aliomba sana msaada kwa Mungu wake na nini, noma sana mazee. Naye akawa anaingiza wanaume wa kila aina nyumbani kwao. Oliver akauliza, huyu ni nani? Anaitwa Judy, rafiki yangu muhimu sana, ananifanya niwe na furaha, lakini pia ninawili hivi. Judy akampa salamu Oliver, lakini mwana hakuwa tayari kabisa, anaona kama dharau hivi. Noma sana mazee. Kama ingekuwa ni wewe, ungekubali hii salamu au ungepigana? Sema tu ukweli. Kwa hiyo ndo tumefikia hapa, unaleta wanaume humu ndani. Umeona hivyo vitu alivyoninunulia? Kaniletea begi zuri, nywele nzuri na kila kitu kizuri yani. Unajua kwa nini? Kasababisha mimi niwe mzuri. Kwa hiyo Olivia atalala hapa usiku wa leo mazee. He, noma sana hii. Ifa anamuonea huruma kishenzi Olivia, anamuona kapungua kabisa kwa sasa. Olivia akasema kwa alipofikia anatamani kufa tu. Ifa akasema hautakufa, lakini ishi na ukiri Kuwa Mungu, nitaendelea kukusaidia hadi usimame kwa miguu yako. Acha kuongea hivyo mzee, wananifanya kama houseboy kwenye nyumba ya mama mkwe wangu, naye anaingiza wanaume wa kila aina ndani. Nikilalamika ananiambia sichangii chochote kwenye kodi, na kama spendi basi niondoke. Ndo kitu ambacho anakisema. Ife haamini kabisa mazee. Unamaanisha naye mke wako? Oliver akasema utajua watu ukifirisika mzee, na hapa kama ningekuwa na sehemu ya kwenda ningeondoka ili eneo. Hawa watu wananifanya mimi mtumwa. Oliver alilalamika kishenzi, lakini Ife akabaki kumpa moyo tu mwanae. Mwisho Oliver akaomba kama vipi akaishi nyumbani kwa Ife, lakini ikawa ngumu kwa sababu mke wake Ife amejifungua na kuna ndugu zake wapo pale. Baada ya kupata mkwanja wa maana, Oliver kanunua mazaga kibao na mbiwa, anataka apike ili awafurahishe Naya pamoja na mama mkwe wake. Lakini Naya na mama yake walipofika hakuwa na muda kabisa na chakula cha mchizi. Watu wamejinunulia chakula chao na nini, kwa hiyo hawakutaka kabisa kula chakula cha mchizi. Itabidi tu mchizi akile chakula chake chote, kama hataki basi akakimwage. Usiku Oliver alimlalamikia sana Mungu wake, aliwapa kila kitu anachokitaka, kwa nini wanamfanyia hivi wao? Akamwomba sana Mungu ampe nguvu ya kutoka kwenye huu msala, maana amechoka sana mazee. Asubuhi na mapema Oliver akaokota simu ya wakili wake, akaambiwa kuwa wamemkamata Martin akiwa nje ya nchi. Oliver alishangaa kishenzian. Mwanasheria akasema Martin atarudishwa Nigeria. Oliver alimshukuru sana Mungu kwa hiki ambacho amekitenda na nini. Wakili akamtaka kama vipi waende kuonana ofisini. Noma sana mazee. Baada ya muda Oliver akarudi nyumbani ana furaha kishenzian. Alipoingia chumbani tu akamkuta mke wake yupo na kidume kingine kitandani. He, kwenye kitanda ambacho huwa analala yeye na mke wake. Nguvu zikamuisha kabisa mazee, hasira zikampanda mchizi. Lakini atafanya nini sasa? Akachagua kuondoka tu, maana angeweza kusababisha maafa mazito hapa. Hakuna kitu kilichowahi kumuumiza Oliver kama hiki. Kamkuta mke wake kwenye kitanda wanacholala na nini, tena yupo na kidume kingine mazee. He, inaumiza kishenzi. Hebu vaa viatu vyake, wewe ungefanyaje hapa? Oliver baada ya lile tukio alilolishuhudia mchana akarudi usiku sana, lakini pia akakuta geti limefungwa. Aligonga sana lakini kimya. Mara akatokea mama mkwe. Alipojua ni Oliver tu akamfukuza mwana arudi alipotoka, na hakutaka kabisa kumfungulia mlango mazee. Mchizi anapitia mateso mazito na mbiwa. Noma sana hii. Asubuhi na mapema wakati mchizi anaingia ndani akakutana na mke wake, alikuwa anatoka na mshikaji wake mpya. Huyu mchizi anaitwa Derek. Yaani naye wala haogopi kabisa mazee, yupo serious vibaya mno. Baada ya mchizi kuondoka, Oliver ikabidi aulize, wewe ni nani sasa? Unalala na kila mwanaume, wewe ni nani? Kahaba. Naye akamchapa kibao. He, uko sawa kweli kiakili Oliver? Au kwa sababu bado hujakosa makazi eh? Sio mwanaume kama wewe anayelipa kodi ya nyumba. Sio mwanaume kama wewe anayenipeleka Maldives mimi. Usijaribu tena huo ujinga. Sawa? Oliver hakuamini kabisa kama amepigwa kibao mazee. Mama naye akampa mwana adhabu nyingine ya kuchelewa kurudi nyumbani na nini. Oliver ikabidi amshtakie naye kwa mama yake kuhusu tukio la kubadilisha wanaume kila kukicha. Lakini bi mkubwa mchongo anaujua vizuri sana. Anaona kila kitu ni kawaida tu. Yaani haoni makosa kabisa. Ni mke wangu, nimelipa mahali. Kwa hiyo wewe ni mtu wa kwanza kulipa mahali. Umelipa shingapi kwanza? Mama akamtaka Oliver aoshe gari yake maana hana cha kusema. Noma sana manze. Sasa naye wakati anakula mara ghafla tumbo likamshika. Wakati anahangaika hangaika hapa, mama akamuita Oliver ili aje kuchukua chakula chake, naye akaondoka kwenda chooni mazee. Oliver aliposhuka dining akakuta chakula mezani. Akashangaa kuona akapewa chakula kizuri hivi leo. Mchizi hakujali na nini, akaanza kukipiga tu hapa. Mchizi alikuwa anakunywa juisi hadi anaongeza mazee. Anaona leo utawala tu hapa. Hajui kama hiki chakula ni cha Naya. Naye aliporudi akashangaa kuona Oliver anakula chakula chake, naye akakiwasha kishenzi na mbiwa, akamwagia mchizi chakula, kisha akamwagia na juisi juu kabisa. Si chakula amemwagiwa na juisi nayo inaumiza kishenzi hii. Si mnaona eh? Sasa Kamsi ni mdogo wake Naya, basi vibe lilikuwa kubwa mno mazee. Kamsi alipomtazama mwana akaona amebadilika sana, akahisi pengine anaumwa hapa na nini, kwa hiyo kama vipi aende hospitali akapime. Oliver akasema yuko sawa tu, wala sijali kabisa. Haikuchukua muda Naya naye akafika. Noma sana hii, washakuwa kama paka na panya mazee. Naya akifika tu hapa Oliver anaondoka mazee, hawezi kukaa sehemu moja hawa. Sasa kuna kitu Kamsi akahisi hapa. Kamsi akataka kujua kinachoendelea kwa Oliver, lakini Naya hakutaka kueleza chochote kile. Naya akawa anamkataza Kamsi kufanya usafi ili Oliver ndo aje ahenyeke na mzigo wote mazee. Kamsi haelewi nini ambacho dada yake anakifanya hiki, naye anamfanyisha kazi mchizi kwa sababu hachangii chochote hapa ndani. Oliver alikuwa kimya tu, hazungumzi chochote kile. Hana sauti kwa sasa unaambiwa. Chakula cha Oliver ni cha shida sana, analazimika koroga maziwa ili apate chochote kitu mazee. Wakati anafanya hivi akawa amefika Kamsi. Kamsi anamwonea huruma kishenzi Oliver, anaona kabisa anachofanyiwa na ndugu zake Anakosea kwa asilimia kubwa sana. Kuna chakula kingi humu ndani, wamekukataza kula. Oliver anaona ni sawa tu. Kwa nini bado upo hapa? Kwa nini umechagua kubaki hata baada ya manyanyaso yote ya mama na dada? Kwa nini usiondoke au watafute marafiki zako ambao wapo tayari kukusaidia? Oliver akasema ukiwa tajiri na unaendelea vizuri utakuwa na watu wengi sana, lakini ukifirisika tu ukawa huna kitu, hapo ndo utagundua marafiki zako wa kweli. Tangu haya mambo yatokee kwangu, nimewatafuta marafiki zangu wote, marafiki ambao nilikuwa nafikiria ni watu wangu wa karibu, hawakuwa tayari kunisaidia kwa chochote kile. Hakuna aliyekuwa tayari kunisaidia. Mtu pekee ambaye anakuja kwangu ni Ife. Kamsi akasema hawezi kuendelea kubaki hapa, hawezi kuendelea kuona mtu ananyanyaswa bila hatia mazee. Sasa Kamsi alichokifanya akampelekea chakula Olivia, maana anajua mchizi ana njaa kali mno. Olivia akamshukuru kishenzi bibia na nini, kisha akakipiga chakula kama ajala kwa siku 100 hivi. Wakati Kamsi anatoka, bahati mbaya akakutana na mama yake. He, acha jingatengate hapa na nini. Akasema alienda kumtafuta Naya lakini hajamkuta. Mama anaona kuna kitu hakipo sawa hapa, ikabidi aingie chumbani kwa mchizi. Si akamkuta mwana anakula, alifoka kishenzi yani. Kinachomkera zaidi mama ni kuona mwana hana kazi na bado anakula chakula chao. He, kweli bana, kutokana na manyanyaso ambayo anayapitia Oliver, Kamsi akaamua kuondoka hapa nyumbani. Hawezi kabisa kuvumilia kuona shemeji yake ananyanyasika hivi. Baada ya Kamsi kuondoka tu, Ife akampigia simu Oliver, akamwambia wageni wake wameondoka, kwa hiyo kuna nafasi ya kukaa nyumbani kwake imebaki. Muda wote ule akiamua kwenda, basi anaruhusiwa kufika. Sasa Derek anataka kabisa kumwoa Naya, kisha ampeleke wakaishi Marekani na nini, kilichobaki ni kuomba taraka tu kwa Oliver. Mama naye akaunga mkono hilo jambo na nini, yupo tayari mwanaye achukue taraka kwa Oliver hapa. Kweli bana, naye akaja na karatasi za taraka kwa Oliver, hataki kubembelezwa kabisa. Oliver kauliza, ni nani huyo? Ni mwanaume mwenye uwezo wa kunijali. Hata hivyo tunaenda US, tumeshapata nyumba huko. Una uhakika hiki ndo unataka? Wewe saini hapo. Mchizi hakuwa na namna tena, ikabidi amwage wino tu. Noma sana ise. Baada ya kusaini karatasi za taraka, hadi hapa hana undugu tena na hii familia, lazima aondoke tu. Japo inaumiza sana, lakini atafanya nini sasa? Lazima achape mwendo. Noma sana hii. Sasa Derek anataka kwenda kuishi US na Naya, lakini hapa alipo anasema makontena yake yote yamekwama baharini, kwa hiyo hana pesa ya kutosha kununua nyumba ambayo wataenda kuishi wakiwa huko US. Akamwomba Naya kama vipi wauze shamba lao ili waiwai nyumba ambayo ipo sasa hivi, maana wakichelewa tu wanaweza kuikosa. Derek akamwonyesha hadi picha ya hiyo nyumba, naye akaipenda kishenzi unaambiwa. Mwana alikuwa anajisifia utajiri wake tu na nini. Mwisho naye akawa amekubaliana na mchizi. Kipengele kikaja kwa mamake Naya, atakubali hili swala, lakini Derek alikuwa ameandaa zawadi kwa ajili ya mama. Akimpa hii zawadi lazima akubaliane naye tu. Kumbuka hilo shamba alilinunua Oliver, akaandika jina la mamake Naya, na ukumbuke kuwa aliwahi kumwomba huko nyuma aliuze ili atatue matatizo yake na nini, lakini wakawa wamegoma kabisa kuliuza. Lakini kwa Derek wanataka kuuza. Hey, katika kumwaminisha Naya kuwa mchizi yuko serious, akapiga goti kuomba ndoa mazee. Naya naye akawa amekubali. Naye ikabidi aje kuongea na mama yake, akamshawishi kinoma yani. Akamwonyesha na pete aliyovishwa na mchizi, naye anasema ni mchizi ambaye yuko serious sana na hili swala. Naye alitumia kila silaha, bado zawadi aliyoletewa na mwana, bila kusahau nyumba ambayo wanaenda kununua pindi watakapouza ardhi. Mwisho wa siku mama naye akakubaliana na Naya. Basi ni shangwe tu likapigwa hapo naambiwa. Basi bana Oliver alikujaga kuishi na mshikaji wake Ife, na kesi yake inaendelea vizuri kwa sasa. Hapa alipo anamalizia kukusanya ushahidi tu ili ampe mwanasheria wake kisha kesi iendelee. Ife akampa imani mshikaji wake kuwa kila kitu kitakuwa sawa tu siku moja. Huku Naya anamkabidhi Derek nyaraka za shamba lao ili mwana akauze na pesa zitumike kununua nyumba US, nyumba ambayo wanaamini wataenda kuishi mazee. Sasa wiki kadhaa zikapita, mahakama ikamkuta Oliver hana hatia yoyote ile, kwa hiyo akarudishiwa kila kitu chake. Mwana akarejea kwenye mjengo wake kwa mara nyingine tena, yupo na mwanaye Ife. Basi pongezi zikawa nyingi mno. Huku Naya akaja kumtafuta Derek, lakini akaishia kupewa barua tu. Kumbe Derek ni tapeli wa kutupwa unaambiwa. Alitumiaga pesa zake kumpata Naya, lakini akatarget kurudisha pesa yake. Kwa hiyo akaona kumtapeli kwa kuuza shamba atarudisha pesa yake. Naya ndo akajua kumbe ametapeliwa. Alichoka kabisa mazee, nguvu zikamwishia. Na ajui ni wapi ambapo atamkamata Derek. Hapa alipokuwa anaishi ameshahama, maana alikuwa amepanga tu na kuna watu wengine wamepanga hapa ndani, kwa hiyo hana sehemu ya kumpata. Inaumiza sana hii au inafurahisha? Tuandikie hapo chini. Kila mtu alichanganyikiwa unaambiwa. Mama hakuishia kuuza shamba lake tu, alichukuaga hadi mikopo. Hapa alipo anadaiwa kishenzi yani. Naye akasema atapambana kurejesha kila kitu, hata ikibidi kulala na wanaume wengi. Mama alifoka kishenzi yani, hii kazi hataki kabisa ifanye tena Naya. Basi bana Oliver amerudi kwenye maisha yake ya zamani, lakini hakuacha kumfikiria.
Naya anayawaza maisha ambayo walikuwa wanaishi zamani kwa pamoja na nini. Ife akasema hii ni mwaka 2026, lazima kila mtu alipie kila ambacho alikifanya. Wakati mama yake naye anawaza hapa, naye akaona posti ya Kamsi ilikuwa inasema mahakama imemrudishia Olivia mali zake zote mazee. Mama akataka waende kuomba msamaha na nini, lakini naye akagoma. Baada ya yote ambao walimfanyia mchizi waende kuomba msamaha tena, kama akimwagia asidi itakuwaje sasa? Mama aliomba sana waende kumwomba msamaha na nini, lakini Naya haoni kabisa njia ya kufika huko. Olivia alichokifanya akainunua nyumba ambayo wanaishi naye na mama yake, na wameletewa barua ya kuondoka ndani ya mwezi mmoja tu. Sasa wataenda wapi? Oliver kwa sasa yuko kwenye penzi zito na Kamsi, na mkumbuke tu kwamba Kamsi ni mdogo wake Naya. Penda pale ambapo moyo wako unapendwa, hata kama ni mdogo wake we mchukue tu. Wakati wanatoka wakakutana na Naya yuko na mama yake getini. Washikaji wakasimamisha gari pale na nini. Washikaji wamekuja kuomba msamaha kwa kila kitu ambacho walikifanya, lakini msimamo wa Oliver ni kuwa hana nafasi ya kuendelea na Naya licha ya kuwa ameshamsamehe kabisa isee. Kamsi alikuwa anawatazama tu kwa mbali, anaona unafiki ulioko ndani yao na nini. Oliver ameamua kuwatupa mazima kabisa. Sasa wakati naye anaondoka, bahati mbaya akakanyagwa na gari njiani. He, akazima pale pale. Kilio kikubwa kikatanda mazee. Naya yuko chini, Oliver anashuhudia kila kitu. Kumbe ilikuwa ni ndoto bana. Mchizi ndo anashtuka hapa. Hey, yani tukio lote ambalo liliona ilikuwa ni ndoto, na alikuwa amelala na mke wake Naya. Noma sana hii eh? Haelewi hii ni ndoto ya aina gani na ameiota kwa muda mrefu sana. Ikabidi ampigie simu mshikaji wake Ife ili kumwelezea hili tukio mazee. Akamwambia kuwa amepewa ufunuo na Mungu kwenye ndoto, kwa hiyo anapaswa ampe mtihani mke wake pamoja na mama mkwe wake. Anataka jua akifulia leo watamchukuliaje. Hey, na huo ndo kama mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa For Richer for Poor. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine,